Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, tuko katika kijiji cha Mawete katika eneo la Likoni na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima katika kijiji hiki ambacho kina uhaba wa maji, na mradi huu umesimamiwa na mama yetu kutoka Dubai ambaye hivi majuzi alinitumia takriban shilingi 568,000 kwa minajili ya kumuanzishia au kumjengea au kumsimamia miradi ya visima. Na kisima cha kwanza tumeona ni tuje tumuanzishie hapa kwa sababu ni mahali ambapo kama alivyonieleza Sheikh Juma ni kuwa ni mahali ambapo kwamba watu wanahitaji maji na hakuna katika area hii visima. Kwa hivyo tumwambia mama yetu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akutilie katika mizani hasanati haya yote ambayo kwamba umeweza kuyafanya kwa wakaazi wa maeneo kama haya na wakaazi wa maeneo mengine, ambapo insha Allah mradi wa pili wa kisima tutauanzisha au tutauweka au tutausimamisha katika maeneo ya Lamu au Tana River. Barakallahu fik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sisi kwa niaba ya wanakijiji wote tunashukuru sana Abu Shuraim na wenzie wote ambao watatuletea mradi huu. Kwa hakika watu wana shida sana hapa na maji, na kwa kupatikana maji katika sehemu hii Mwenyezi Mungu atawabariki na atawajalia iwe katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri na akupe kila jambo zuri na akuepushie na kila ubaya na akujalie janna pamoja na familia yako.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mkazi kwenye hii mtaa wa Mawete. Hii ardhi ni ya yetu sisi familia. Sasa tushukuru sana kwenye huu mradi ambao utakuwa umeletwa hapa, kwa kuwa tumehangaika sana sababu ya maji. Unapata maji hapa, mtu akitaka kwenda kuchota mpaka aende karibu kilomita ndio aende akapata yale maji. Lakini sio mradi ukija hapa tutashukuru sana. Tutakuombea sana, yani uwe na nguvu na uendelee kuwa na maendeleo kama haya pia kutuletea, na dua zitakufikia wewe na familia yako pia. Tutashukuru sana pia kwa sababu tunapata shida na maji sana.
Nitafurahi mama yetu wa kutoka Dubai nikipata jina lako na nijue haswa yani details zako, kwa sababu hizi pesa nimetumiwa na kupitia mtu mwingine. Kwa hivyo nitafurahi zaidi ikiwa nitaweza kupata jina lako na niweze kuwasiliana na wewe moja kwa moja ili nipate kukuangazia hii miradi na nipate kukufikishia baada ya kukamilika. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.